Sasa umeshafika
Mambo ya Walawi.
18 21 hadi 22. Somo letu linaenda, je, ndoa ya jinsia moja ni dhambi? Ni swali hilo. Je, ndoa ya jinsia moja ni dhambi? Tupende kwa somo utusomee Mambo ya Walawi 18:21 hadi 22.
Tunasoma Walawi 18 na mstari wake wa 21 hadi 22. Tunasoma katika jina la Yesu. Nawe usitoe kizazi chako chochote na kuwapisha kwa Moleki, wala usilinajisi jina la Mungu wako. Mimi ndimi Bwana. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Amen.
Amen. Mungu tunakukaribisha tena Yesu Kristo na malaika wa neno na Roho Mtakatifu na wengine watusikilize. Amen. Sasa Mungu ndiye nani? Oh, niangalie. Kila wakati waga nasema kuangaliwa. Ukimaliza kusoma unaweka Biblia chini. Tunaangaliana ili tuelewe ni kitu gani kinaendelea. Tukikaa kwenye Biblia sio Mungu tena huyo, maana ushaenda kinyume na wewe. Sasa Mungu ndiye mshauri katika maisha yetu. Tukitaka tuwe na mshauri katika maisha yetu, wa kwanza ni Mungu. Na awe ndio wa mwisho kabisa katika madecision yetu. Mungu anaona mambo hata kama ni miaka 100, yeye alishajua baada ya miaka 100 dunia itakuwaje. Mungu anajua baada ya miaka milioni inayokuja dunia itakuwaje. Mungu anajua kesho itakuwaje. Mungu anajua tukitoka hapa itakuwaje baada ya kutoka hapa kanisani. Tutafanya nini? Tutawaza nini? Tutakula nini? Tutakunywa nini? Tutasema vipi? Na tutaongea na nani? Anajua. Hivi anajua ni nani anatufikiria kwa nyuma hivi, mazuri ama mabaya. Sasa kwa sababu yeye ana macho ya kuona mbele ya mwanadamu, ndio maana mimi nasema Mungu ambaye ni Yesu Kristo yule yule ndiye mshauri wa kwanza na awe mshauri wa mwisho katika kanisa. Mshauri wa kwanza na mshauri wa mwisho katika maisha ya mwanadamu. Sasa kwa sababu wanaona, akaanza kuwaambia hawa wana wa Israeli. Akaanza kuwaambia wana wa Israeli, msitoe kizazi chochote kwa Waamaleki, kwa sababu wana wa Israeli hawakuwa wanajua tabia na maisha ya Waamaleki. Wao wako jangwani, wao wanatembea. Sasa Mungu anatuambia nini? Msitoe kizazi chochote kwa Waamaleki. Alikuwa alishaona tabia na maisha na kuabudu kwa Waamaleki. Kama vile vile Mungu alivyowaambia wana wa Israeli ya kwamba msiabudu miungu ile mliokuwa mnaabudu Misri. Mungu alileta utofauti ama utofauti ambao uliotokana jangwani, sheria alizozitoa za wana wa Israeli ambazo ni hizi hapa. Aliambia shauri kwa wana wa Israeli wasiabudu miungu ile ambao waliabudu Misri. Si Misri waliabudu miungu? Si walikuwa utumwani Misri, wakaabudu miungu. Mungu akawaambia no, msiabudu miungu. Akaenda kwa Musa, njoo milimani, nataka niongee na wewe mtumishi wangu, uwapelekee wana wa Israeli amri 10 hizi, torati hizi, wapatie wanijue kwa neno na sheria zao. Lakini Musa alipotoka siku 40 nyuma huko wakaanza tabia ile ya kuabudu miungu. Mungu akaona hawa watu hawaeleweki, na kwa sababu hawataki kuacha tabia ile ya Misri, basi watafia jangwani. Wakafanya miaka mingine 40, waliotoka lakili ya Misri wakafia pale. Waliozaliwa na wanaoamriwa msitoe kizazi kingine chochote, sio wale waliotoka Misri, ni waliozaliwa sasa jangwani. Hao wanaambiwa mnakwenda kuingia kwa taifa, wanakwenda kuingia kwa watu ambao hawanitii, wako na machukizo mbele zangu, Maisha ambayo mimi Mungu sitaki, lakini ninyi ni wateule, watoto ambao nimewatoa mbali, msiwaige mataifa. Msiwaige mataifa. Akamwambia usitoe kizazi chochote, usitoe kizazi chako kwa Wamoleki. Wamoleki walikuwa wanaabuduje? Wakija kwenye ibada hivi wanatoa kafara watoto wao. Msemaji ama mkuu wa kanisa la Kiamoleki, la kidini ya Wamoleki, anasimama kwa Wamoleki anawaambia kesho ni ibada la kutoa dhabihu kwa Mungu wao wanaomjua wao, na atakayetoa dhabihu ni mama fulani fulani, mtoto wako wa kwanza, mtoto wako wa pili, mtoto wako wa nne, mlete kwa Mungu. Wakawa wanafanya hivyo, ilikuwa sehemu ya ibada ya kuabudu Mungu wao wanaomjua wao. Wakawa wanaabudu hivyo, wakizani wanaabudu Mungu atakayewaponya. Mungu kwa upendo wa taifa la Israeli akaanza kuambia, no, ninyi msifanye hivyo, ninyi msiende huko, ninyi msige mataifa, msitoe kizazi chochote kwa Wamoleki. Jamani, msitoe kizazi chochote kwa Wamoleki, kwa sababu hiyo ndivyo ilivyo na hivyo ndivyo ilivyo desturi. Ukiwa Freemason, mtoto wako utamtoa kafara. Ukiwa mchawi, mtoto wako utamtoa kafara, kwa maana ndivyo akili ya Mungu wao. Shetani ila kutumikishe na ili akuaminie ya kwamba umekubaliana na amri zake, anakuambia nipe mke ili akuaminie, unipatie kile ulichokipenda zaidi. Anasema hivyo shetani ndivyo akili yake ya kunywa damu. Na Mungu wa Mamoleki alikuwa shetani akinywa damu ya wana wa Mamoleki. Mungu akasema ninyi msifanye hivyo. Lakini leo tuko na watu wanajiita Wakristo, wanatoa makafara, lakini bado wanahubiri madhabahuni wakisema jina la Yesu Kristo. No, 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 no. Wewe si Kristo. Akakataa. Wachawi ambao watasikia hii video na kuiona haya mafundisho, kuyasikia na kuyaona, watajua ya kwamba nasema kweli, wanatoaga makafara ndugu zao. Maana sheria ya kwanza ya shetani ni kuanza kuharibu maisha ya mchawi kwanza. Usidhani shetani anaanza kuharibu, anaanza kuharibu yule anayemtumikia kwanza. Anaharibu maisha yake, anakuwa mchawi kila wakati, anaamka mapema, analala nyuma kwa sababu ya kuuanga huko na kule. Lakini mwisho wa siku ni maskini. Ni mtu ambaye anadharauliwa. Wachawi wengi, niseme wengi wote, ni maskini. Maskini. Unaona nyumba ya mchawi ni ya kawaida. Nyumba ya mchawi ya kawaida. Labda hawa Freemason ambao wanakuja kwa njia nyingine ya kutaka kukamata vijana na watu waliokuwa na tamaa wamwabudu shetani wakizani watapata pesa huko. Lakini mchawi anaowenga kwa Mungu, kwa Mungu kama wazungu na kwa wazungu na kwa Waafrika na kwa wengine wote ni maskini. Wana rent Australia, wanalala kwenye nyumba za panya Afrika, hawana lolote. Sasa Mungu alijua tabia ya wachawi hao Wamoleki. Wao wanapokwenda kusali, sadaka yao ni watoto wao. Wao wanapokwenda kusali, wanapowafanya ni watoto wao. Akasema, ninyi taifa langu Israeli, najua nawapeleka katika nchi ya mataifa ambao tayari walishakuwa najisi mbele zao. Msitoe kizazi chochote kwa Wamoleki. Sasa kuwapisha watoto kwa Wamoleki wa Kanaani, yani taifa zilizokuwa zinaishi pale Kanaani walikuwa kama taifa tano. Wakanaani waliwatoa watoto wao kwa miungu kama sehemu ya ibada zao. Yaani wakija kanisani tu wanatoa mtu, wanaaminia ndivyo sadaka ambayo inamfurahisha Mungu wao. Labda aliabudu miti, labda aliabudu nyama, labda aliabudu shetani, labda aliabudu jiwe, labda aliabudu mzee aliyekufa zamani. Wakasema ni ibada, ni Mungu wao, lakini tuitolee watoto wetu. Na wale waliotolewa kama ibada, kama sadaka, na wao walifanya nini? Na wao walikuwa wanafurahia tu, wanakwenda kukutana na Mungu wao, wanakwenda kukutana na Mungu wao kama walivyokuwa wanafanya watu wa nasahau jina la hiyo nchi. Na wao walikuwa wanatoa Mungu watu kwa Mungu wao, Thor, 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 Thor. Wanatoa Mungu huko, wanaabudu huko, wakina Floki, wakina Ragnar, wanaabudu miungu hivyo, na walikuwa wanatoa watu makafara. Maana ndiyo asili na stahili za ibada za kimapepo za kishetani. Shetani anaingiza kutoa kafara, shetani anaingiza kufanya malaya la ajabu kwa watu wake. Wako ndani ya kanisa malaya wanaendelea huko. Anaweka wagei huko, anaweka waizi, anaweka, ndiyo ibada zake. Sasa Wamoleki, Wakanaani walitoa watoto wao Kama dhabihu kwa mashetani, kama ibada zao. Sasa kitendo hiki cha kufanya nini? Cha kuchukiza kilizuiliwa kabisa na Mungu. Kitendo cha kuwapisha, cha kuwatoa watoto kafara kwa mashetani, kwa mapepo, kwa sababu ni mchawi, kimekatazwa na Mungu kabisa. Wakanaani wa Kristo, watu wanaomwabudu Mungu wasifanye hivyo. Mungu anatukataza, ni chukizo. Sasa kumuua mtoto mchanga au kama njia ya uzazi wa mpango ni dhambi mbaya na ya kuchukiza mbele za Mungu. Kufanya nini? Kumuua mtoto, kumtoa mtoto kafara kwa sababu ya upate uchawi, kumtoa mtoto kafara kwa sababu upate pesa, kumtoa mke kafara, mtu mwingine kafara kwa sababu uwe maarufu, uwe msanii mkubwa, ni kitendo cha kuchukiza. Na kinafanya nini? Ni kitendo cha kuchukiza mbele za Mungu. Akasema tena kwa njia nyingine ile ile ambayo sisi kama Wakristo tuliokuwa ndani ya kanisa, akasema hata kwa njia ya mpango, ule uzazi wa mpango, unaenda unapigwa mavijiti, unaua watu, unazuia, una correct Mungu jinsi gani ya kuzaa, lini uzae na lini usizae. Kwa ajili ya hiyo ni machukizo mbele za Mungu. Mchungaji anaenda na mke mbele kwa dokta, hatutaki kuzaa mapema, wanapigwa sindano. Hatutaki kuzaa tena, wanaondolewa kizazi. Hatutaki watoto, wanatoa watoto kafara. Ni chukizo machoni pa Mungu. Sasa tunakuwa na wachungaji hao, Wakristo hao waliotoa tayari kwa wapendi kuzaa, wakatoa vizazi vyao kwa madokta, wakafunga kabisa kwa sababu hatutaki kuzaa. Wengine wakasema tumepanda mimba lakini sikuwa na taraji mimba hiyo kuingia, kwa hiyo daktari itoe. Mungu anasema unapotoa hiyo mimba ni chukizo machoni pake. Sasa Wakristo, Mungu anakataza mambo kama hayo, ibada za sanamu za Wakanaani, za Wamoleki zisionekane kwa anayeitwa Mkristo, zisionekane kwa anayeitwa na mwabudu Yesu Kristo. Yeye aliingia mara moja kama dhabihu, kama sadaka ambayo ilileta afya na amani na ulinzi na uponyaji na ukombozi na upatanishi wa Mungu. Ni mara moja tu alikufa msalabani Yesu Kristo. Hatuhitaji tena niende kwa mganga nitoe zaka za mtoto ama nimwabudu pepo niwe maarufu. Nikitaka kuinuliwa naenda kwa nani? Sasa kwa Yesu Kristo aliyesimama msalabani ili mimi niwe huru, ili mimi nipate nguvu ya kuwakemea mashetani. Wakristo tunazo hizo nguvu za kuteketeza pepo na kumchoma. Tusifuate anachokiambia shetani. Tusifuate anachosema shetani. Nipe mtoto nitakupa kanisa, nipe mtoto utakuwa nabii mkuu, nipe mtoto utakuwa fulani katika serikali. Tukitaka kuinuliwa tutainuliwa na Bwana kwa wakati wake. Lakini mwandishi aliyeandika kitabu cha Musa akasema, akashika huku wakati anaambiliwa na Mungu, Mungu akamwambia Musa, ambia hao watoto tena, mwanamume na asilale na mwanamume mwenzake kama alalavyo mwanamke. Tendo hilo ni machukizo. Akasema mimi Bwana, mimi Mungu ndimi Bwana, ndimi Bwana nimesema, sio Musa. Hatutaangalia ni Musa huyu. Anasema mimi ndimi Bwana. Ndivyo anavyojiitapa, ndivyo anavyojitambulisha, mimi ndimi Bwana. Akasema na mwanamume asiowe mwanamume mwenzake na asifanye mapenzi na mwanamume mwenzake, mwanamke na mwanamke wasioane. Lakini tukija ndani ya Australia, nchi ya Australia, wanasema mwanamume kuoa mwanamke ni halali, ni sawa. Lakini matendo haya yalitendeka kwa watu wasiookoka. Sawa eh? Watu wasiojua Mungu wa Moleki walitenda hayo matendo, Mungu akawa anawaonya wale waliookoka, taifa teule, kama vile ulivyokuwa mteule mbele za Kristo, na yeye anakuambia haya haya ya kwamba mwanamke usiolewe hata siku moja na mwanamke mwenzako, usiowe hata siku moja mwanamke mwenzako, mwanamume usiowe mwanamume mwenzako, mwanamume usiolewe na mwanamke mwenzako, kwa sababu tendo la kuoa hivyo ni machukizo mbele za Bwana. Serikali inatuambia ni kawaida. Mungu anasema ni machukizo mbele za Bwana. Papa wa Katolika anatuambia ni yake ya mwanadamu, ni machukizo mbele za Bwana. Unless uwe hauokoki, wewe ni Mwamoleki. Unasali katika dini la Wamoleki ni sawa, unasali kana kuabudu kwa Wamoleki ni sawa, tutakuelewa. Na unaenda kwenye maloji, unaoa mwanaume mwenzako, tutasema ni ya kwenu. Unakuwa mtu wa loji, alafu unakuwa serikali rais, alafu una support yai, tutasema ni ya kwako. Lakini sisi tulio katika Kristo, haleluya Bwana, tunaambiliwa ya kwamba mwanamume na asioe mwanamke, na asioe mwanamume, mwanamke na asioe mwanamke, kwa sababu ni machukizo. Jambo hilo Bwana analichukiza, analikataa. Sema amen kwa Bwana.
Amen.
Haleluya. Hey, serikali ya Amerika inaturuhusu tuwe huru hivyo. Tunaanza maparadi ya kusherehekea ndoa za jinsia moja Amerika. Na Kristo naye anasimama, wana haki, ni wanadamu, ili tuwaombee. Mungu anasema ni machukizo, hawahitaji hata kuombewa. Ni machukizo, waache tu. Ni machukizo, maana Mungu anapoangalia anasema no, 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 siwezi nikatazama. Kitu kilichosababisha hukumu katika Sodoma na Gomora na ambacho Mungu alikasirika sana ni hii hatua ya mwanamke kuonekana hafai, mwanaume ndio anafaa. Yaani katika Sodoma na Gomora mwanamke anajitembeza, hatapata nani hakuna. Mwanamke anajitembeza, hatapata nani hakuna. Lakini mwanamume akijitembeza kidogo tu anabakwa. Mwanamume anajitembeza kidogo tu wanatamani. Mwanaume katika Sodoma na Gomora, hata wakati malaika walipoingia katika eneo ya Lutu, watu waliwaona wanaume hao tena ni wageni, hakika hao wanastahili kuolewa. Hakika hao wanastahili kuolewa. Wanaume malaika za Mungu wakatamanika katika macho ya wanadamu, malaika wa Bwana. Kumbe walikuwa kwenye doria waone hii ni kweli, wanakuja kuhakikisha kwamba kama kweli ni kweli. Lutu akawaingiza mahali pake, akawamkaribisha, akawaambia mabwana zangu, ndio kaingieni ndani. Wakasema hapana, sisi tutakaa hapa nje. Hapana bwana, mwingieni ndani. Baadaye wakakubali. Baada tu watu wakafika, ewe Lutu, hapa kwako tuliona paliingia vijana warembo. Amen. Hapa kwako tuliona paliingia vijana warembo, tunataka hao ili tuwajue, tuwashughulikie. Lutu akasema hapana, hawa ni wageni wako, lakini mimi nina binti zangu ambao ni mabikira, hawajajua lolote, na wapeni binti zangu mufanye vile mnavyotaka. Wakasema sisi habari za wanawake hatuzipendi, habari za mwanamke tena hatuzipendi. Mwanamke anakuwa mwanamke, sisi tunachukua sisi wanaume kwa wanaume, na hao walivyoingia wageni tunaona ni warembo warembo, wana miili mizuri, tunataka tufanye nao jambo. Lutu akakataa, na hapo ndipo palipoanzia hukumu ya Sodoma na Gomora, kwa sababu walipenda kulala wanaume kwa wanaume. Moto wa Bwana ukashuka katika Sodoma, watu wakachomeka, wakaunguzwa, mapepo na mashetani waabudu sanamu wa wote wakateketezwa na moto, wachawi wakaunguzwa, walawiti wafiraji wakaunguzwa. Hukumu ya Bwana ikashuka kwa sababu ya mwanamke kuoa mwanamke, mwanaume kuoa mwanamume. Haleluya! Wakachomeka. Sasa na sisi Mungu bado anatuambia usioe mwanamume kama ulivyomuoa mwanamke, usioe mwanamke kama unavyoolewa na mwanamke na mwanaume. Na ni Mungu anachotaka ndoa yake na iwe sahihi. Mwanamume oa mwanamke, mwanamke olewa na mwanamume. Mungu atapiga kelele mbinguni, hatasema umefanya jambo la amani, jambo la furaha, jambo la baraka, jambo ambalo Mungu analiandalia. Mungu katika ndoa anaandaa mwanamume, anamwandalia mwanamke mwenzake. Maana mwanamke anaandaliwa mwanamume. Kwa hiyo unapozaliwa mwanamke ujue Mungu ameshakuandalia mwanamume. Unapoandaliwa mwanamume ujue Mungu ameshakuandalia mwanamke. Sasa baada ya kukua kwako Mungu akakuta wewe hutaki yule uliopewa na yeye, unataka mwanamume ambaye na yeye anaandaliwa mwanamke. Muoane ni chukizo. Mnasikitisha roho ya Bwana. Sasa machukizo, kuingiliana kimwili kwa watu wa jinsia moja, yaani matendo ya unajisi, ya ufiraji na ulawiti, inamaanika kuwa ni chukizo kwa Bwana, na tendo hili ni kinyaa machoni pa Bwana. Yaani kinyaa huwezi ukaangalia kitu kisha kia kinyaa huwezi ukakitumia, kinyaa huwezi ukala, kinyaa huwezi ukagusa.
Ni kitu cha kutupwa tu, akistahili. Sasa Mungu kama anayachukia haya na serikali zako zinakuruhusu haya ukayafanya wewe kwa sababu ya sheria ya nchi, siku ya hukumu hautasimama mbele za Kristo na constitution ya sheria ya Australia. Mungu ndio umenihukumu kwa lipi? Nimekuhukumu kwa sababu umeoa mwanamume mwenzako, umeolewa na mwanamke mwenzako. Lakini sheria ya nchi yetu ya Australia, ya Amerika, ya Kongo, ya Tanzania inatuambia mwanamke aolewe na mwanamke, mwanamume aolewe na mwanamume ni haki. Mungu hatakuangalia kwa sheria ya nchi, atakuhukumu kwa sheria yake ambayo the same na the same way ambayo ni Bible, ambayo aliandika maandishi matakatifu, na anasema katika hili hakutaondolewa lolote. Kama alisema usioe mwanamume mwenzako, usioe mwanamke mwenzako, ukibadilika, Mungu anasema unastahili hukumu tu. Hakuna chochote unachostahili mbele za Bwana siku ya mwisho ni hukumu, kwa sababu unaenda kinyume na neno lake. Mambo ya Walawi 20 mstari wa 10. Ukimaliza kusoma hapo unaandaa Isaya 55:8 hadi 15 hadi 10.
Mambo ya Walawi 20.
Hadi mstari wake wa 10.
Tunasoma Mambo ya Walawi 20 na mstari wake wa 10. Tunasoma katika jina la Yesu. Inasema, na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, na yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinaye na azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa.
Azinie. Watauawa. Bwana, amena.
Amen.
Unaona anasema hakika watauawa.
Watauawa.
Mtu anayezini na mwanamke wa mtu mwingine, mtu anayezini na mwanamume wa mtu mwingine, ama mwanamume anaozini na jirani yake, au jirani anao mwanamke anaozini na mwanamume wa jirani, watu wao hakuna kingine kinachowastahili, ni hukumu ya kuuawa. Katika Agano la Kale hao watu walikuwa wanapigwa mawe. Ndio maana wakati Yesu wale wajaribu walipomjaribu Wafarisayo, walipomwendea huyu mtumikamata ni nzizi huyu bwana, huyu mwanamke tunataka kumpiga mawe. Yesu akatetea yule mwanamke kwa hali ya juu ya kuonekana ya kwamba na wale waliokuwa wanafanya vile na wao wako kwenye dhambi, sivyo? Kwa Agano la Kale walikuwa wanastahili kupigwa mawe. Lakini sasa kama Biblia inasema mtu mume azinie atakaye ana asizini na mtu mke ama mke wa mwingine au mke aliyeolewa kwa ndoa nyingine asitoke nje ya ndoa kumtafuta mwanamume mwingine. Mume aliyeoa katika ndoa asitoke nje ya ndoa kuanza kulala na jirani ama kulala na jirani. Biblia ndivyo inavyosema. Hao watu wakifanya hivyo watastahili hukumu. Lakini ni hivi, Agano la Kale walikuwa wanaua hapo hapo, unapigwa mawe, unakufa kimwili na kiroho, hapo hapo hatukuoni tena. Sasa Agano Jipya haupigwi mawe, lakini unakufa kiroho, kwa sababu hakuna mwenye dhambi aliyekuwa hai kwenye ulimwengu wa roho. Haupo mbinguni, ukikosekana katika kitabu kile cha uzima, wewe unaingia katika mauti ya milele ya pili. Ndivyo Ufunuo anavyosema. Yaani unaweza ukaishi na mtu ambaye anafanya uzinzi huo, lakini akahubiri, lakini amekufa kiroho. Mungu anampatia neema, labda siku moja anaweza akatubu. That's it. No, ndo Agano Jipya. Neema, that's it. Ya Mungu kuvumilia makosa tu. Mwache awe jambazi, mwache awe mzinifu, mwache alale na mwanamke jirani, mwache alale na mwanamume jirani. Wewe ukijipiga kifua unafanya haya mambo ya watu hawanijui. Natoa hiki watu hawanijui. Unatoka na mke wa mtu, unatoka na mume wa mtu, unatoka na mke wa mtu, unatoka na mume wa mtu. Mungu anioni, watu hawanioni, ukajipiga kifua. Lakini siku ya mwisho ndipo utakwenda kujua ya kwamba kumbe ulikuwa mfu kuanzia siku ulipoanza kutenda dhambi hiyo. Sawa eh? Kuanzia siku ulipoanza kutenda dhambi ya uzinifu ukawa mfu. Sasa Australia inatuambia nini? Australia na sheria za nchi nyingine wanasema mke wako alishakuwa mtu mzima. Yaani kama mimi natoka katika ndoa, naenda kule natoka na mwanamume mwingine, mwanamke mwingine, samahani, mwanamke mwingine ambaye alishaolewa. Tukaenda mwanamume yule akaja akatukamata. Tukaenda koti hapa Australia. Wakaanza kusema nini, ni kesi gani? Unapigia polisi, ni kesi gani? Polisi wanakujibu, mbona hao walishakuwa watu wazima bwana. Waache ni maamuzi yao. Yule mshtaki anakosa power.
Anakosa hali ya kusukuma kesi kwa sababu kama polisi amesema hivyo, serikali imesema hivyo, mwanamke atatoka anavyotaka kwa sababu alishakuwa mtu mzima. Lakini Biblia inasema nini? Anastahili kuuawa. Kwa hiyo mwanamke anayetoka nje ya ndoa, kisha ya sheria ya serikali inasema umeshakuwa mtu mzima, una maamuzi kwa mwili wako, utakufa siku ya mwisho, hutaona uso wa Bwana. Mwanamume anayetoka nje ya ndoa yake na kulala na mwanamke mwingine, kisha ameshakuwa mtu mzima, hatauawa na Bwana, na mauti ya pili itakuwa ndo jina lake. Hatatupa pale alipo nabii wa uongo, hatatupa pale alipo yule mnyama, hatatupa pale alipo shetani, hatatupa pale alipo Antikristo, na wote watakaa katika lile ziwa la moto liwakalo na kibiriti, na watachomwa mchana na usiku, na hakutakuwa muda wa mapumziko. Hakuna zeni za uzambi ya uzinifu ambayo Bwana wa majeshi anaikubali. Hata kama nchi yako inakuruhusu, wewe ni Mkristo, achana na uzinifu, usitoke nje ya ndoa yako, usifanye malaya, usitoke kwa mume mwingine, usitoke kwa mke mwingine. Wewe ni mtoto wa Kristo, tembea na Kristo, tumikia Kristo. Huyu ndiye Bwana wetu. Tumeruhusiwa sisi tunapokuwa katika ndoa tuolewe na nani? Na Kristo, bwana harusi wetu. Hatuoe sisi, tuseme yeye ndiyo Bwana, tuseme ndiye Mwokozi. Anatuoa kwa maana anakuja kuchukua bibi harusi ambaye kanisa. Hata kama nina mke, ninaoa mke, lakini najua Bwana wangu ni Kristo ambaye amenipa instruction ya kwamba nikitoka sasa katika ndoa yangu ya mke wangu huyu ambaye namuona kwenye macho yangu, nikatoka nikalala mwanamume mwingine na mwanamke mwingine, koma shetani, nikalala na mwanamke mwingine, Biblia inasema nini? Ninastahili hukumu ya kufa hapo hapo. Lakini hata hivyo uzinzi ni hivi, uko katika tunda la wokovu, unakuja ukasikia maneno matakatifu, jioni unaingia kwenye baa, unaanza kufanya malaya na mwanaume, unaanza kufanya malaya na mwanaume. Wewe ni mzinzi wa kiroho, maana unakuja hapa tena unaabudu masanamu, unakuja hapa unakumbatia Mary Bikira Maria jioni, unakuja hapa unamwabudu Bolangi wa usiku, unakuja hapa unaabudu makeup usiku. Wewe ni malaya wa kiroho kwa sababu unamwabudu makeup, unamwabudu Bikira Maria, unamwabudu ng'ombe, unamwabudu shetani. Malaya mkuu, Mungu atakuhukumu kwa uzinifu huo. Unaelewa? Ana, be quiet. Mungu akasema atakayetoka ndani ya ndoa yake, nje ya ndoa yake, kwenda kutafuta mwanamume mwingine atakufa, kwenda kutafuta mwanamke mwingine atakufa. Kufa huko lazima utakufa. Sio hiyo ni agano la kale. Uniambia agano jipya, eneo ambapo Mungu anasema ili lilikuwa ya agano jipya, ya agano la kale, sasa hautakufa, utaendelea kufanya dhambi, lakini mbingu utaingia tu. Mafundisho ya Balaamu na Yezebeli ya kuaminisha watoto wa Israeli kula chakula cha kilipopikwa matambisho kwa matambiko kwa mashetani na uzinzi, eti ni sawasawa na wokovu. Mafundisho ya makanisa mengine ni ya Balaamu, mafundisho ya makanisa mengine ni ya Yezebeli. Anaruhusu makeup katika kanisa ni Yezebeli, anaruhusu ukahaba katika kanisa ni Balaamu. Alifanya uzinzi huu na malaika na Yezebeli alifanya uzinzi huu, na hata hivyo atahukumiwa, atakunywa kikombe cha adhabu kisichochanganywa na maji. Ndivyo Ufunuo anavyosema kumwambia mwanamke huyo kahaba. Mungu anakataa. Lakini tunapofikisha miaka 18 hapa Australia, wanasema nini? Ameshakuwa mtu mzima, anaweza kaa na boyfriend, anaweza kaa na girlfriend, mkafanya mapenzi ndani ya nyumba ambako baba yako na mama yako. Unaenda huko, unaleta boyfriend, unasema boyfriend anakuja kwenye holiday hapa. Baba mzazi, mama mzazi anakupatia chumba, mlale wewe na boyfriend na girlfriend, mlale humo, munafanya mapenzi hapo ya ukahaba mbele ya wazazi, na wanafurahia eti ulishakuwa na miaka 18, ulishakuwa na miaka 20, wewe ni wa motoni, mama yako wa motoni, baba yako wa motoni, kaka yako wa motoni, yoyote anaowaona ninyi wawili katika nyumba bila kuwashauri, ni watu wa wapi? Wa motoni katika Bwana. Australia ikichukua nafasi ya Mungu, then what Australia ni shetani. Amerika ikichukua nafasi ya neno la Mungu, Tena Amerika nafasi yake yote ya shetani, na kwa ajili ya hiyo hukumu itafikia wote walio Australia waliokataa hapa hili neno, wote walio Amerika waliokataa hili neno, wote walio Kongo waliokataa hili neno, wote walio Tanzania waliokataa hili neno, wote walio ulimwenguni wazinifu wanaofanya hivi kwa lengo ya sheria ya nchi, kwa lengo ya serikali, wanaambukizwa umalaya wa kiroho ambao unawalid kwa kufa kwao. Hawa jamaa watakufa. Lakini wewe uliokuwa katika kanisa la Tunda la Wokovu, ujue ya kwamba ni machukizo mwanamke kuolewa na mwanamke, ujue ya kwamba ni machukizo mwanamume kuoa mwanamume, ujue ya kwamba ni machukizo aliyeolewa kutoka nje ya ndoa, aliyeoa kutoka nje ya ndoa. Haimaanishi, haijalishi serikali wanasema umeshakuwa na miaka 40 ni maamuzi yako. Pape anasema ni maamuzi yako, ni haki yako. Serikali, sheria za wanadamu zinasema ni haki yako. Hakuna haki ya uzinifu mbele za Mungu, mbele za Mungu. Isaya 55. Isaya 55. Kama ulifanya uzinifu wa kutoka nje ya ndoa, tubu dhambi zako kabla hukumu haijakufikia. Maana Bwana atakuchoma katika moto ule uwakao na kibiriti, na utalia na kusaga meno, na wala hutaona wa kukuokoa na kukutoa humu hata siku moja. Lakini ukimpenda Mungu na kumtumaini Bwana, ndipo utakapojua ya kwamba Mungu ni mwema na hataki sisi tufe, anataka sisi tuishi milele. Isaya 55:8 hadi 10.
Tunasoma Isaya 55 na mstari wake wa 8 hadi 10.
Amen.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana.
Ndiyo.
Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Hadi 10.
10.
Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali uinywesha ardhi na kuizalisha na kuichepuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Chakula. 11.
Amen.
Shuka 11 mama.
Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma.
Ndiyo. Ndiyo. Alitarudi bure. Yes. Amen.
Amen.
Unaona eh? Ndivyo alivyosema Mungu. Akasema hivi, maana mawazo yangu na mawazo yenu yako tofauti. Ha? Mawazo ya mwanadamu wa asili na mawazo ya Mungu yako tofauti. Njia, yani mipango, maisha tunayoyaishi na jinsi Mungu alivyo, tunaishi tofauti, tunapanga tofauti, tunawaza tofauti. Mungu akasema kama vile ilivyo mbingu iko juu sana kuliko nchi, hivyo hivyo ndivyo ilivyo na mawazo yangu kwenu, yako juu sana kwenu. Na hata hivyo njia zangu ziko juu sana kwenu. Akatuambia tena, kama vile neno, hapa ndipo tutagusa sasa, kama vile neno linalotoka mbinguni, ama mvua samani inayotoka mbinguni inakuja mbinguni na kunyesha hapa katika ardhi, hiyo mvua hairudi bure mbinguni ama kule ilikotoka. Ni lazima jambo fulani lionekane. Lazima labda italeta flood, labda italeta vitu vya ajabu ajabu, lakini Biblia inasema inaponyesha mvua inampatia yule anayepanda mbegu na yule anayekula anapata chakula kwa sababu kumenyesha mvua. Kama tuna nguvu, kwa sababu kunanyesha mvua ambayo inatupatia chakula, tunakula. Tunaenda calls, Tunanunua chakula. Tunaenda Aldi, tunanunua chakula. Tunaenda fish market, tunanunua chakula. Tunaenda nyama, eneo ya manyama, tunanunua chakula kwa sababu mvua. Sivyo eh? Kwa sababu mvua. Sasa hiyo hiyo mvua inaleta matokeo mazuri. Hiyo hiyo mvua inaweza ikaleta matokeo mabaya. Mwaka 2011 Australia, mvua ilinyesha ikaua watu 300, watu kama laki kama sidanganyi, hapa Queensland. Mvua ilinyesha, aliyekuwa prime minister siku hiyo, wakati huo alilia, nyumba zilibomoka, majanga ya mvua. Wakati wa Nuhu, mvua iliponyesha, wote waliokwenda kinyume na neno la Mungu wote walibebwa na mvua. Yaani mvua inaleta kulingana na vile neno Mungu anavyolituma. Mungu anasema neno langu litatimiza mapenzi kama vile nilivyolituma mimi. Sasa akasema kama nimelituma neno langu kuhukumu ulimwengu, ujue neno lake likishuka hapa duniani litakuja kuhukumu ulimwengu. Kama nimetuma neno langu kuja kubariki wewe, ujue neno lake likifika katika maisha yako, hata milioni ya wachawi wasimame against you, hakuna atakayeweza wewe. Watakuja usiku, mchana na amka huko milionea. Atakuja mtu anaweka sumu katika chakula, bahati mbaya meza inaharibika, chakula kinaanguka, unasimama huku mzima, kwa sababu neno limetumwa kukuokoa. Kama hilo hilo neno lilitumwa likaunguze likachome moto katika Sodoma na Gomora. Hilo hilo neno lilitumwa likaunguze likabomoe falme za Misri. Neno litafanikiwa katika mapenzi ya Mungu kama vile Mungu alivyolituma. Alisema neno katika ndani ya shamba la Edeni, mwanamke utazaa kwa uchungu. Hadi leo neno lake linatimia. Anasema mwanamume utakula kwa tabu. Hadi leo tunakula kwa jasho. Mwanamume ndani ya nyumba asipokuwa na pesa, asipokuwa na kazi, anaonekana hafai, mawazo yanasumbua, kwa sababu anajua jukumu lake ni kutafuta. Anahangaika asubuhi na mchana, hapate kitu cha kulisha mama na mtoto. Hiyo ndio jukumu ya neno alilosikia kati ya kuasi kwake. Neno la Mungu lina njia nyingi, sio tu ya kuja kubariki, sio tu ya kuja kupigana, sio tu ya kuja hata kuhukumu na kuua pia. Neno akasema, neno langu kama mvua inaonyesha haya yote yanaua, maji tu yanakinyesha watu wanakufa, maji tu watu wanafanya hivi. Sasa neno langu nalo likishuka duniani nalo alitanirudilia bure, lazima litatimiza mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yatimie kama vile Mungu alivyolituma. Sasa mawazo yangu si mawazo yenu, mawazo ya Mungu na njia za mtu wa asili. Mawazo ya Mungu na njia zake sio za mtu wa asili. Mtu wa asili anatamani kuoa mwanamume mwenzake. Mtu wa asili anatamani kuoa mwanamke mwenzake. Mtu wa asili anatamani kunywa pombe. Mtu wa asili anatamani kuonekana yeye ndiye anayejua sana. Mtu wa asili anaonekana asifiwe. Akiongea kwenye grupu ya wabondo anaonekana yeye aseme sana. Mtu wa asili anaonekana anapenda kila mahali amiliki kila eneo. Mtu wa asili, mawazo ya mtu wa asili ni tofauti na mawazo ya Mungu. Njia za mtu wa asili ni tofauti na njia za mtu ni tofauti na njia za Mungu. Ndivyo anavyotuambia sasa. Sasa Mungu akatuambia, lakini akili ya mtu huyu wa asili, akili ya mtu ambaye anatamani kuiba, mtu wa asili, ambaye anatamani mwanamume, mtu wa asili, ambaye anatoka nje ya ndoa, mtu wa asili, lakini akili yake na mioyo ya wanadamu inaweza kufanywa upya na kubadilishwa kwa kumtafuta yeye. Atakayebadilisha akili, atakayebadilisha mioyo ni Mungu tu, na siyo serikali ya Australia, na siyo ya Amerika, na siyo ya Congo, na siyo ya China, na siyo ya Russia, na siyo nuclear, na siyo chochote unachokifanya. Mtu anabadilishwa akili, mtu anabadilishwa mioyo kutoka katika uzinifu, kutoka katika ujinsia moja, kutoka katika kuabudu sanamu, kutoka katika kutoa kipemba watoto wako kafara, kwa kumtafuta Mungu peke yake aliyekuwa na njia sahihi.
Lakini tukijiendea kutafuta Mungu kwa njia zetu, tunakuwa waasi kwa sababu tunatumikisha njia ambazo si za Mungu. Lakini at the same time tuko ndani ya kanisa, tunaomba, tunaabudu, tukijua tuko ndani ya Mungu, kumbe hatuko ndani ya Kristo, kwa sababu njia zetu tunaziweka ndani ya kanisa, mipangilio yetu tunaiweka ndani ya kanisa, mioyo yetu tunaiweka ndani ya kanisa, ambazo ziko tofauti na Mungu, ili tuongozwe katika kanisa, ili tuongozwe katika serikali na tuweze kumfurahisha Bwana wa majeshi. Tunahitaji yeye, njia zake ziwe katika mioyo yetu, akili zake ziwe katika akili zetu, ndipo hapo tunaweza kubadilishwa. Sema amen.
Amen.
Sasa kwa kumtafuta Yesu, ndipo mawazo na njia zetu zitaanza kukubaliana na njia zake tunapomtafuta Yesu Kristo. Usizani utamtafuta Yesu Kristo kwa nyumbani tu. Oh, yeah, wali. Naangalia Diamond. Unakuja kanisani hapa. Unaomba, unaomba, unaanguka kwenye TV kwako nyumbani, unaangalia picha ya mapenzi. Napendaka mapenzi ya Korea, ya wa India, ya wa Braya, ya wanani wa Bema, ya wa Australia, za wa Amerika. Zile pile picha zao hawafichi mapenzi, wanaonyesha the way unaweza ukakisi mume wako, the way unaweza ukakisi dada yako, nani mpenzi wako, wanaonyesha vizuri. Nataka kuangalia zile picha nikiwa na mke, nikiwa na mume, nikiwa na mpenzi. Unataka kanisani hivyo, lakini moyo haujabadilika, ungali katika njia zako. Unataka hapa, nataka kuangalia movie za wa Nigeria. Nataka kuangalia movie za Amerika. Yes, za Amerika. Wanafanya mapenzi, wanakisi vizuri, wanafanya vitu vya ajabu, wanaonyesha madisco, watu wanakata viuno. Picha za Amerika ziko sawa jamii. Picha za Amerika ni picha nzuri. Lakini unatoka kanisani, aliyekuwa Mkristo anavikataa vyote hivyo. Unaachana na njia za wanadamu, unaachana na mawazo ya wanadamu, unaachana na mipango ya wanadamu, unaishi kulingana na Kristo. Akasema shauku yetu sisi kama Wakristo kubwa ingekuwa kuishi kulingana na mfano wa Bwana wetu kiasi kwamba kila kitu tunachokifanya kinampendeza Mungu naye tunayemtumikia. Pia tunaweza kufanya haya kwa kukaa katika neno lake na kuitikia uongozi wa Roho Mtakatifu. Mungu akasema neno alitanirudia bure. Nguvu na mguso wa neno la Mungu, sikiliza hapa vizuri. Nguvu na mguso wa neno la Mungu kamwe havifutwi au kutolewa kutolewa kuwa ni kitu kisichofanya nini, kisichokuwa na maana. Narudia ili nisome vizuri. Neno la Mungu alitarudi bure. Nguvu na mguso wa neno la Mungu kamwe havifutwi au kutolewa kuwa ni kitu kisichokuwa na maana. Mungu alituambia nini hapa? Usioe mwanamume mwenzako, sivyo? Hata kama awe pape, awe malaika, awe nani katika ulimwengu wa ndoto zako na maono, na katika ulimwengu huu anakwambia hao watu mwanamume mwenzako, huyu ni shetani. Maana neno la Mungu halitaondolewa chochote. Hakuna lolote, hakuna yeyote. Mamlaka yaliyokuwa juu ndio anavyosema Paulo, na yaliyokuwa chini haitanitenga na huyo Yesu Kristo. Hata awe ni malaika anakuja kunihubiri lisiyokuwa la Yesu, mimi nasema no. Mungu anasema nisizini, nisitoke nje ya ndoa, nisitoke, nisioe mwanamume mwenzangu, nisioe mwanamke mwenzangu. Mungu ameniambia hivi. Sasa wewe nabii umeniambia nifanye hivi, eti Mungu atanibariki mimi? No, no, no. Nafuata neno la Mungu ambalo halitaondolewa na nabii. Nafuata neno la Mungu ambalo halitaondolewa na minister na rais, ambalo halitaondolewa na mtume, ambalo halitaondolewa na mwalimu ama mchungaji. Akasema halitaondolewa na chochote na kuwekwa kama ni kitu kisichofanya nini? Kama ni kitu kisichokuwa na thamani ama na maana. Neno la Mungu linabaki vile vile. Anasema neno lake li hai, halifi na aliondolewa. Akasema hata nukta ya neno lake, afadhali mbingu, dunia hii tunayoipenda, mbingu hii tunayotamani kuiona kila saa, afadhali vitoke, viondolewe kuliko nukta virgile kuondolewa katika Biblia. Yaani neno la Mungu li hai, linadumu hata milele. Ukifa ukienda mbinguni utalikuta neno lile. Dunia mpya, mbingu mpya, Yerusalemu mpya ikishuka utalikuta neno lile lile linahubiriwa na malaika.
Sivyo? Mungu anasema tustick katika neno, tuishi katika neno. Akasema neno lake. Sikiliza hapa vizuri. Ewe mtoto, acha fujo. Ewe ana, acha fujo na kukemea katika Yesu Kristo. Neno lake litaleta ama, neno la Mungu litaleta ama uzima wa kiroho kwa wale wanaolipokea, kama mvua inavyoleta matunda kwa yule anayepanda, sivyo? Amepanda, amepata matunda kwa sasa, amepanda, sivyo? Mvua imeleta matunda kwa wapandaji. Sasa kwa wale wanaofanya nini? Kwa wale walilolipokea hilo neno na kulishika na kutii kama Yesu Kristo alivyotaka, anasema neno la Mungu linaweza likaleta ama uzima wa kiroho kwa wale walilolipokea. Hivyo hivyo inaweza likaleta hukumu kwa wale wanaolikataa. Ukiolewa na mwanaume mwenzako, ukiolewa na mwanamke mwenzako, ukibadilisha jinsia, unakataa neno la Mungu. Kwa hiyo kitakacho kutokea, mapenzi ya Mungu ambaye atayatumia neno lake ni kuja kukuhukumu siku ya mwisho. Wagei wataishi jehanamu. Wachawi wanaotoa watoto wao kafara na malawiti wa firaji jehanamu, kuzimu ya moto. Wanaotoka nje ya ndoa kuzimu ya moto, na wengine wote waliotenda dhambi zingine kuzimu ya moto. Mbona unasema hivi, lakini rais wetu anasema ni sawa Australia, na rais naye wapi? Kuzimu. Basi hilo ndilo neno la Bwana. Tusimame tumwombe Mungu.